Hii ni nini? Inatisha sana.
Yeah. E bwana, kuna siku ambazo waga zinakuwa ngumu, maisha yanakuwa magumu na wasu ungekunywa sumu, na kuna siku ambazo waga zinakuwa vilio, watu wanakufa sana, yani hawa.
Nyama pombe mimi? We subiri. Mama Roda, utanikumbuka. Hiyo sijui sauti ya 9, si ya 10, ili itakuwa 13. Mama Roda, utanikumbuka. Bora ndio tunavyoimba, sisi tunaimba nyimbo. Mama Roda, umeninyima pombe. Mimi alininyima pombe mimi? Mama Roda, utanikumbuka. Yaani siendi kunywa kwake tena. Lita moja tu ananyima pombe, cheka, hamna hata kitu.
Leo boriti zimekuwa ngumu au sio boriti moyo wako buraza?
Asha, wewe unadhani ni betri basi? Nini boriti? Huyu anaonekana jana alikula maisha mama ntilie. Wewe mwangalie vizuri.
Afu nyie. Mimi napokuwa niko busy na kazi, niko serious na kazi, sitaki masiara yenu. Tutakuja tukosane kabisa.
Yaani ukiona mwanaume anakataa, ujue kashapenda, yaani amekufa ameoza. Wewe unafanya unakataa kataa nini? Ushapenda. Wewe unavunga.
Huyu kashapenda. Wewe ulikuwa hapo mle mle. Huyu kashafanya hajapenda. Wewe tu unataka kuniambia nini? Wewe usifanye msana mapenzi nini wewe? Wewe unataka kuzungumza nini wewe?
Kuna watu nawaona mara moja tu, lakini wanakaa kichwani bila sababu.
Irene. Leo mbona kama una mawazo sana?
Hapana dada, siwazi chochote.
Ni kweli?
Ndio.
Haya.
Jua.
Habari zenu?
Salama.
Kwema.
Kwema, karibu.
Asante.
Leo sitakuchelewesha. Nikuhudumie nini mpendwa?
Hamna, sihitaji chochote. Naomba unitie Eliza.
Wewe vipi tena? Mbona kama umenuna?
Unaitwa huko.
Ama ndo tayari mmeshakorofishana tena?
Kamhudumia mteja wako.
Vipi? Mbona umekataa mdogo wangu asikuhudumie?
Achana naye bwana. Wewe mimi naomba unipe chai na mandazi ninywe zangu nipite.
Aya. Sasa Haruni, wewe umemfanya nini mdogo wangu?
Wewe bwana achana naye. Mdogo wako huyu anadharau sana. Mimi simuelewi kabisa.
Maana ameingia ndani kukuhudumia wewe akiwa ana furaha. Anatoka amekasirika. Na hichi ndo kilichonifanya mimi nikufuate nije nikuulize.
Nisikilize Eliza. Ndugu yako huyu anadharau sana. Yaani anaingia ndani, anakuja. Leo hakuna sijui nini nini. Yaani mtu anadharau kabisa, mtu anakuongelea kabisa unaona unadharau. Wewe anadharau sana. Kwanza mimi hiyo bwana wewe achana naye. Mimi sioni hata sababu ya kwanza kumuongelea ongelea. Kwa sababu yule anadharau ilopindukia. Labda nikwambie kitu Eliza. Mimi hapo kazini kwenu nakuja kwa ajili yako na heshima ambayo tumeitengeneza hapo katikati. Sio kwa ajili ya yule mtu. Mimi yule mimi simjui na madharau dharau yake. Sema tu mwenyewe chizi. Mwenyewe siku moja nitakuja nimfanyie vimbwanga mpaka shangae. Afu nachohisi wewe hukumuelekeza. Sababu ungekuwa umemuelekeza angekuja kwa akili nzuri ya kibiashara na angenihudumia vizuri. Lakini mtu anapokuja na anapoongea ni upumbavu mtupu, anaonekana anadharau. Unakuja kuniongelea mimi unasimama unaniangalia kama sijui ni nini.
Kwenye lile swala mimi ni kweli sijaongea naye. Na nilipanga leo ndio nimuelekeze.
Wewe bwana utajua wewe mwenyewe. Wewe kama unapuzia yale ambayo nilikwambia utajua na mtu wako. Lakini wewe muelekeze.
Sasa Haruni, nyie ni watu wazima. Kwa nini msikae chini mkayamaliza haya mambo? Mtaendelea kuwa na visirani mpaka lini?
Okay. Bwana, mimi sina shida yoyote. Shida nayo huyo mtu wako. Mfanyakazi wako huyo ana shida. Kwa hiyo wewe ndio inapaswa sasa ukaongee naye. Mimi sina shida yoyote na yule mtu wako. Kwanza yule mtu mwenyewe ashanitoka, yani simpendi, yani kama nini. Sema nini? Mimi na wai zangu kazini.
Basi sawa, mimi nitamuelekeza leo.
Haya, poa.
Yeah. E bwana, kuna siku ambazo waga zinakuwa ngumu, maisha nakuwa magumu na wasu ungekunywa sumu. Na kuna siku ambazo waga zinakuwa vilio, watu wanakufa sana, yani hawaioni kesho. Kuna siku ambazo waga zinakupa presha, usiku na mchana haulali unakesha. Yani.
Tengeneza gari vizuri huko. Nenda sawa. Sio kuja kuomba kazi yetu wazi. Sisi tunatengeneza gari. Sisi tunagombea tunakula. Basi tunajitupia tu sisi wenyewe za ndani. Sisi za ndani tena. Kiabu tunajitupia tu pombe tu. Ah, wanachukulia ugomvi. Kama natengeneza hapo gari, una maeneo huko chini huko fanya biashara ya kutengeneza gari. Wewe unazidi kwenda sasa hivi saa 19:06. Sasa pia saa 19. Huko huko chini huko tupia tupia. Hapa tuko mwaka hapa napiga saa 7 hapa, saa 8 hapa, saa 9 namaliza. Sasa maisha haya. Mtu tunalipana wewe. Unanikosha wenzio. Sasa sikiliza, ngoja, ngoja. Tusianze ugomvi kwanza. Hapa si ndio kwa Mwakabonga mwenyewe. Sasa mimi ndio Mwakabonga. Wewe tengeneza ni container. Toba. Tengeneza gari huko. Container na gari inaingilianaje? Container ni aina ya baiskeli. Ah, okay sawa. Akili zisilele zilikuwepo. Ni sasa kuingia kule ndani tena tu kwenye tairi hapo. Watu wengine wa tengeneza gari vizuri, mtapata pesa. Wapi?
Naam boss.
Hebu changamka huko. Changamka kuja. Wewe. Sasa nao umesimama, si ukae. Kaa hapo tulia. Sasa hivi ni mwendo wa kulipana. Hivi unaenda shilingi ngapi? Buku. Ah, buku tu. Amekatiwa 1000. Kumbe buku shika kwanza. Usimwage pombe yangu. Na sasa hivi mwendo wa kulipana tu. Ngoja nikupe yako. Ah, ishaonga nini? Ishaonga tayari. Sasa
Shaonga.
oh. Bahati yako. Sasa hivi tunaenda kwa kulipana.
Sawa sawa.
Sawa, shika buku yako. Tulia. Kumbe 2000. Shika buku yako.
Nashukuru sana bosi.
Bado 1000. Mpaka kesho ndo nakupa. Leta pombe.
Ah, yeah.
Wewe unataka kufanya mambo ya pombe? Kufanya kazi na pombe? Vipi wewe? Changamka huko basi. Cheki ulivyolala hiyo. Umekuja kulala uje kufanya kazi. Wepi? Yuko wapi pi mwenyewe? Kuna kitu nimesahau hapa. Ehe. Hivi unanidai?
Umenilipa sasa hivi. Hii hapa.
Kumbe nimekupa.
Umenilipa hii hapa.
Sawa. Kumbe kaendelee na kazi bwana. Mimi najua sijakulipa kakangu. We, kaka wapi? Mdogo wangu. Kumbe shamlipa. Hapa nitakujazia hapa. Endelee kuchukua vitu vyangu. Taratibu. Sasa tengeneza sasa vizuri huko suna nikodolea tumezoea.
Wewe unaangalia gari vizuri, unatengeneza.
Ila dogo, dogo. Pesa ya maskini itakuja ikuue. Buku msiwe.
Ila bongo. Bongo mimi nitahama. Haki ya pombe tena. Haki ya Mungu tena mimi nitakuja nihama. Hivyo yule wewe, mimi nimekosa nini? Nimekosa nini mimi sasa? Afu mimi ningekuwa na uwezo wa kushoto mimi. Ningelia mpaka pombe nyamaza yenyewe. Sasa subiri, ngoja nikuje huku huku. Wewe unaambia pombe ila maskini, pombe maskini. Tulia kwanza.
Hii ndo siku isiyoeleweka, isiyotabirika na isiyofahamika. Na hii siku ndo utashindwa kuamka, watu wanahuzunika, ndo siku tunakuzika. Hizi ndo siku za mtu za kuchekelea na zingine za kulia. Na kuna hii siku kila maskini anaitaka ya kusahau shida, siku ya kutajirika, siku ambayo atapokea madili, siku ambayo kila mmoja atamupi.